From Mandongoi Primary School, leaving the school completely deserted. Now, following last Friday's raid by armed herders from northeastern region at Kiseoni village of Mandongoi, where a boy's hand was amputated after he was shot, most residents and school-going children have fled the area, fearing for their lives. The school head teacher, Joel Maundu, who arrived at the school upon learning about the presence of journalists, said the insecurity problem in the area had completely paralyzed learning at the school.
Oh. So you have a lot of photos. A lot.
Kweli kwamba shida hii imelemea eneo hili kwa muda mrefu. Tukielewa kuanzia 2013 kuna operation ilifanywa eneo hili kubwa na serikali na ambayo tulionelea kwamba itamalisha hii shida. Tena 2017 tukaona pia askari wa wengi wa GSU wamemwagwa eneo hili, na pia 2019 tukaona Governor wa Kitui County, His Excellency Julius Makau Malombe, amejenga station kubwa eneo hili, tukaona kwamba shida ile itafika mwisho na ikakuwa staffed ama ikawekewa maafisa wa GSU. Tukawa na matumaini kwamba eneo hili itaweza kuwa na usalama wa kutosha, lakini pamoja na hayo tunaona bado hali ni mbaya zaidi.
Chenye tunaweza kuulizia ni kwamba usalama uhakikisho wa area hii, sababu watoto wanapotoka na iwe hakuna usalama unaweza kuwarudisha, wengi watakwenda mashule yale mengine na masomo mahali hapa itasambaratika.
Let's cross borders to the United States. Now, in the U.S. presidential election, the Republican